Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. Welcome again kwenye kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika uga wa kimichezo. I hope kwamba uko vizuri. Binafsi mimi niko poa kabisa, kila kitu kiko fit 100%. Najisikia faraja sana ninapokutana na wewe tuzungumze yale yanayoendelea katika mpira wetu wa miguu Tanzania. Sasa kama ambavyo unavyojua, Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa imesimama kwa siku za hivi karibuni kwa ajili ya kupisha international break, na kama ambavyo wanavyokumbuka kwenye international break tulicheza mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco, bathing tukafungwa, na ulikuwa ni mchezo wa kuqualify kuelekea World Cup na zile ndoto zetu za kwenda kombe la dunia, ndoto zetu za kwamba tunaweza tukaenda kucheza na akina nani, so zikawa zimeondoka hivyo. Lakini end of the day ilikuwa ni experience nzuri kwa sababu wachezaji wetu walienda kucheza mchezo na ulikuwa ni mchezo fiti sana. End of the day tulifungwa, lakini kwa ushawishi mkubwa sana. Mara baada ya international break kumalizika, maana yake kilichokuwa inafuata ni michuano ya CRDB Cup, na hapo tukashuhudia mechi kadhaa, na mechi ambazo zilivutia watu wengi ni ile mechi ya Young Africans ambao wao wakipiga dhidi ya Songea, na Young Africans wakamaliza kwa ushindi, wakabahatika kupata ushindi wa bao, ulikuwa ni ushindi wa bao mbili. Unamzungumzia Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye alifunga bao zuri sana na kuendeleza ule ubaba ambao aliuonyesha kuanzia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida. Lakini pili tukaishuhudie Simba ambayo nayo ilimfunga timu ya Bigman bao 2-1. Bigman akifunga moja kati ya bao bora sana. Lakini isivyo bahati kwa Bigman hawakuweza kusawazisha na wote wakatolewa. So mara baada ya hizo game za ligi kuu za CRDB kumalizika, maana yake kinachofuata ni game za ligi kuu Tanzania Bara, lakini kwa Simba yeye anarejea kwenye michuano ya kimataifa kwa maana Confederation Cup, ambapo huko ana mchezo dhidi ya Al Masry, na imekuwa ni kukufahamisha yale mambo kadha wa kadha yanayoendelea kule Misri, na nitaendelea kukufahamisha mambo kadha wa kadha. Lakini hapa nchini big news na big story ni Young Africans kwenda kucheza na Tabora, na umekuwa ni mchezo ambao nimekuwa nikikupa update ya kile ambacho kinaendelea. Hapa na mambo kama manne ambayo nataka tuyazungumze kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora. Kwanza, jinsi ambavyo Young Africans wamepokelewa, kwa sababu siku ya hii leo Young Africans rasmi wametua pale Tabora kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya kikosi cha Tabora, na mapokezi yake yalikuwa ni massive. Ebana, Young Africans kati ya timu ambazo zinapendwa hapa Tanzania basi ni Young Africans. Wamepokelewa like wafalme. Hakuna kitu kilicho ni unaweza dhani hao jamaa wamebeba ubingwa. Pikipiki, boda boda, I mean pikipiki, maguta, magari, wamama, watoto, watu wazima. Unaweza ona ni kwa namna gani Young Africans wame create hiyo joy kwa mashabiki wao. Lakini pamoja na hayo, kufika kwa Young Africans siku ya leo Tabora, shamra shamra zilianza tangu jana kwenye kilele, I mean kwenye sikukuu ya Eid el-Fitri, ambapo jana ilisherehekewa vizuri sana, na leo ni Eid pili tunaendelea kusherehekea, lakini jana ndo ilikuwa ni siku yenyewe sasa ile geng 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 geng, kama hujapata mwaliko pole. So jana Yanga walifanya jambo moja pale kwenye viwanja vya Chipukizi ambapo kulikuwa na biriani, I mean pilau, lakini pia Young Africans siku ya jana walichinja ng'ombe 20. Walichinja ng'ombe 20 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaenjoy kile ambacho kinatokea pale, lakini kuisababisha timu iweze kurejea kwa wana Young Africans wao wenyewe waendelee kuenjoy. So jana zilianza hizo shamra shamra. So tulichokiona leo kilianza kuandaliwa tangu jana. Hata siku ya juzi mara baada ya Ali Kamwe kufika pale, mapokezi yake hayakuwa ni mapokezi ya kawaida. Yalikuwa ni mapokezi fulani hivi ambayo yanakuonesha hawa jamaa wana upendo wa dhati sana. Kwenye upendo kuna madeni. So vyovyote vile mtu anayekuamini maana yake ndani yake kunakuwa na deni jingine ambalo anakuwa ameliacha. Kuna deni kwa sababu Young Africans sasa hivi wanadaiwa na kila ambacho walikionesha mashabiki, malipo yake ni matokeo mazuri uwanjani. Kama utakumbuka, Tabora walimfunga Young Africans bao 3-1 kwenye uwanja wa Azam Complex pale. So mashabiki wa Yanga wameipokea Young Africans kwa shangwe hilo, wakijua Young Africans ataenda kuwaburudisha na kuwafurahisha, atawafichia aibu, kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa sana Mapokezi yale makubwa kwa kiasi kile, alafu eti ukafungwa kwenye mchezo, itakuwa ni kitu ambacho hakuna mtu atakayefurahia kukiona na mashabiki wa Young Africans watakuwa ni disappointed. So hii kwao inakuwa ni alert ya kwamba tunawadai, tunataka mtuoneshe kile kilicho chema, tunataka tuone mnashinda hiyo mechi, tunataka tuwaone ninyi mkimwadhibisha. Na huku Young Africans walikuwa shaanza kuelezea kwamba huu ni mchezo ambao kwao ni kama fainali, wanauhitaji kwa kiasi kikubwa sana, na si mchezo tu bali ni mchezo wa kulipa kisasi, kwa sababu wanakumbuka Young Africans walifungwa na kikosi cha Tabora. Lakini jambo la pili ni ushahidi tosha kwamba hawa jamaa wanaamini kwamba Young Africans anaweza akawapa ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana unaweza ukaona yale mapokezi kwamba wakati nyinyi wakishinda ubingwa alafu wakawa wanasherehekea watu wa Dar es Salaam, wale pia watasema hata sisi kule Tabora tulisherehekea kwa namna hiyo hiyo. Ndio maana unaweza ukawa unaona shangwe limekuwa kubwa sana, joy imekuwa ni kubwa sana. Wanaamini kwamba hii timu itawafichia aibu yao na lazima kwa lazima watapata ushindi. That's why umeweza kuona haya mapokezi makubwa ambayo mashabiki wa Young Africans wameenda kuyatoa kwa wachezaji wao. Nilikuwa napenda the way ambavyo walivyokuwa wanaitwa wale wachezaji ambao mikataba yao kwa ukingoni na inasemekana wanaweza kuondoka. Ukiwaonesha hiyo love wanaweza wakasita hata kuondoka. Nakumbuka love ya namna hii ndio ilisababisha Stephen Kiaziza akasalia nchini. Kama utakumbuka kwenye mchezo ambao Young Africans wanakabidhiwa ubingwa, engineer anamchukua mkono, anamnyosha mbele za watu, anaambia Aziz Ki tunaye na hapa nataka Aziz Ki atuambie atabaki ama la. Aziz Ki anaambia mimi kuondoka Yanga sio leo mpaka nioe Natania. So kimsingi ikawa ni kwenye muktadha wa namna hiyo, ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho kilionyesha kwamba wanampa mtu ile value ambayo huwezi kuipata kwenye sehemu nyingine. Lakini pamoja na haya yanayoendelea, Tabora wamepewa ahadi nzito kwamba ukimfunga Young Africans wewe Tabora una uhakika wa kutengeneza milioni 60. Watapewa milioni 60, watagawana. Na mkuu wa mkoa nimeona anawaambia kwamba hiyo milioni 60 ataenda nayo uwanjani, yani atakuwa anafanyia hii hapa milioni 60, kama unaitaka njoo ichukue, njoo ichukue. So itakuwa ni mechi fulani hivi ambayo ndani yake itakuwa na vitu vikubwa sana, lakini nikaona nikufahamishe iko kinachoendelea kiufundi. Nitakuja kuizungumzia mechi kiufundi. Kama Young Africans wanataka kushinda wanahitaji kufanya nini, na kama Tabora wanahitaji kushinda wanafanya nini. Lakini Yanga wanakutana na Tabora tofauti kwa sababu aliyekuwa kocha wao tayari ameshaondoka, ijapokuwa wao hawajathibitisha kama kweli amefukuzwa kazi ama la. Lakini pia Young Africans wakati wanacheza na Tabora walikuwa na kocha Miguel Gamondi, wameshapata Ramovic na sasa hivi ni Miloud Hamdi. Lakini pia hata kama utakumbuka kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya kikosi cha Songea, Miloud Hamdi alizungumza kwamba pamoja na haya yote yanayoendelea alifanya rotation kubwa kwa sababu anawaza mchezo dhidi ya Tabora. Mchezo dhidi ya Tabora, Young Africans ni must win game kwa namna yoyote ile. Wakiupoteza huo mchezo, maana yake ni kwamba Young Africans watakuwa wametoka kwenye njia za kusaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wanahitaji kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba wanashinda huo mchezo ili kuendelea kuweka gap kubwa sana kati yao pamoja na Simba ambaye yeye yupo ughaibuni anaendelea na michuano yake ya kimataifa. Taendelea kukupa update ya ni nini ambacho kinaendelea mara baada ya Young Africans kufika watafanya nini. Wewe cha kikubwa zaidi cha kufanya ni kuishikilia ya Kanyasi Digital. Kila kitu kilichokuwa kinaendelea mimi nitakuwa nakufahamisha hapa kwa uchambuzi. Lakini asante, bye bye.